Hao ambao watafanyiwa uchunguzi na kuhojiwa ni pamoja na hawa wabunge wa majimbo. Sasa lini kazi hiyo itakamilika ni swala ambalo siwezi nikalieleza hivi sasa, kwa sababu ni kazi kubwa ambayo wenzetu kamati ya maadili na nidhamu ndio wanaoifanya, na wao wakishaimaliza ndio watatuletea sisi kwenye Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuweza kufikia maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yanafanywa kwa vikao, hayafanywi na mwenyekiti. Na
Labda unaweza kutuambia kama utojali baadhi ambao wabunge wa majimbo ambao je, na katika huo mchakato wa kuja, lakini viongozi wao wakuu watendaji kama naibu katibu mkuu na katibu mkuu na wenyewe watakuwepo au watakuwa na yao watatu?
Sasa watu ambao wanaifanya kazi hiyo ni kamati ya maadili na nidhamu, ambayo mwenyekiti wake kwa kawaida ingekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CUF, mwenyekiti wa kamati ya maadili na nidhamu. Kwa sababu hatuna makamu mwenyekiti, kwa hiyo ile kamati inaendelea miongoni mwa wajumbe inachagua mwenyekiti wake. Kwa hiyo wale watakapokamilisha ile kazi, hii kazi lazima iende kwa utaratibu. Hutaki mtu aseme kwamba nimehukumiwa bila kupewa nafasi ya kujitetea, bila kuitwa kwenye kamati na kuweza kueleza hali halisi iliyopo. Kwa hiyo kazi hiyo itakapomalizika, tutawaita na kuwajulisha. Tafadhali uweze kuridhika. Hivyo ndio utaratibu, kwa sababu huwezi ukayafanya mambo ya kamati na maadili na nidhamu kwenye vyombo vya habari. Lazima wale wamalize kazi zao. Sasa wakishamaliza kazi zao, sisi tukifanya maamuzi, maamuzi hayo ndio tunayatoa kwenye vyombo vya habari.
Siku hiyo ulisema hivi kwamba na katibu mkuu naye ana makosa makubwa naye taifa, lakini leo hapa nimekuuliza ukasema kwamba wa majimbo peke yake. Ndio maana
Sio wa majimbo peke yake, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, kuna wanachama wengine wengi ambao pia wana makosa ya kuweza kufanyiwa kazi na kamati ya maadili na nidhamu. Kama katibu mkuu yumo katika watu watakaoitwa na kamati ya maadili na nidhamu, na yeye ndio amewaponza hata hawa wabunge wa viti maalum. Na ndugu zangu wa Zanzibar na wabunge wengine wale, msiwe mnafuata kila anachosema katibu mkuu, kwamba akisema basi unaogopa, lazima ufuate. Atakuponza kama alivyowaponza wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao walikuwa wameshachaguliwa, wana vyeti, ilikuwa kwenda mahakamani kuhakikisha kwamba wanapata uwakilishi wao katika majimbo yao. Kwa hiyo kamati hiyo itafanya kazi. Sijasema kwamba katibu mkuu hana hoja za kujibu. Kamati imeshaandaa inafanya kazi hiyo na watamwita. Wakati gani ni kazi ya kamati ya maadili na nidhamu.
Asante, tunatoa swali moja la mwisho mheshimiwa.
Okay, mimi naitwa Kichere.
Naam.
Mimi nitaka kufahamu kwamba umesema katika majibu yako na kunukuu kwamba majina ya wabunge wa viti maalum ulikuwa umeshapeleka toka 2015. Sasa nataka nijue hayo majina ndio hawa ambao wametenguliwa au ni majina tofauti na hawa waliotenguliwa? Swali la kwanza. Swali la pili, unapowatengua au hawa wabunge walivyoteuliwa, ulikuwa tayari, ilikuwa ni kipindi kile ambacho umeachia ngazi, na kama ni kipindi kile ambacho umekiachia ngazi, na maana hawa wabunge wameteuliwa pasipo nguvu yako.
Na
Je, huoni kuwavua ubunge wao, na kama utaendelea kuwavua hao wa majimbo, huoni kwamba unawavua watu ambao wametumia nguvu zao?
sikuwavisha, unawavua ambao sikuwavisha.
Yaani hauoni kwamba unawavua madaraka watu ambao waliyapigania wao wakati wewe ukiwa umekaa pembeni?
Taratibu za chama ni kwamba baraza kuu ndio linafanya uteuzi wa viti maalum. Sasa baraza kuu tulikutana Zanzibar, tukapokea maombi ya viti maalum kutoka katika kila wilaya, tukapitisha, na mimi nilikuwa ndo mwenyekiti wa kile kikao, tukapitisha majina ya wagombea waliokuwa wameomba kutoka katika kila wilaya, jambo ambalo siwezi kulithibitisha Kwa sababu sikushiriki katika kuyapeleka sasa kwenye tume ya uchaguzi, kwamba wale ambao tumewapitisha kwenye baraza kuu lililopitisha majina, kama wote ambao tumewapitisha walipelekwa, kwa sababu nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ambao tuliwapitisha hawakupewa fursa ya kujaza fomu za serikali za kuombea ujumbe wa baraza kuu, ujumbe wa viti, ubunge wa viti maalum. Lakini alopitisha kikao tulichopitisha hawa wagombea kilikuwa ni kikao ambacho nilikiongoza mimi hapa. Kwa hiyo tulifuata taratibu za katiba na ilikuwa ni kikao ambacho tulikiongoza. Naam.
Swali la pili kwamba wewe hauoni kama unawatoa madarakani hawa, hauoni kwamba unawatoa watu ambao wametumia nguvu zao kukaa madarakani wakati wewe
Lakini sasa swali la pili, unafahamu kuna swala ukijibu la kwanza, la pili linakuwa limejibiwa. Kwamba wewe umeuliza, je, nani ambao wamewateua? Wewe ulikuwa haupo. Na hawa ndio wakateuliwa. Sasa uone kwamba unawavua watu ambao wewe haukushiriki katika kuwateua. Sasa jibu ni kueleza baraza kuu liliongozwa na mimi, ndio lilopitia majina kutoka wilayani kuteua majina ya wagombea wa viti maalum. Sasa inawezekana kwamba wametumia nguvu, kama ikiwa ni watu ambao hatukuwateua wakawa wameingizwa katika orodha iliyopelekwa, wameingizwa kinyemela kwenye orodha iliyopelekwa kwenye tume ya uchaguzi. Lakini kwa wale ambao waliopitishwa na baraza kuu, baraza kuu hilo mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wake. Ndugu zangu, nawashukuru sana.
Asanteni. Asanteni waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa.
Sasa tutatumia kwenye